Mungu akawaambia Israeli, angalieni mtakapokula na kushiba,
God told the children of Israel, look, when you eat and get satisfied, don't forget me.
msije mkanisahau. Ukishaona kipawa chako kinainuka,
When you see your gift is growing,
ukishaona huduma yako inaenda, ukishaona ya kwamba umepata nafasi mbele za watu,
when you see your ministry is moving, when you see you are accepted by people, you have got favor in the hearts of men.
umepata nafasi kwenye mioyo ya watu, ukishaona kuna vitu unaona ni kama ni hatua,
When you see you have things, you think that is a breakthrough.
that is the time God is paying attention over your life.
Huo ndio muda ambapo Mungu yuko makini na maisha yako.
Kamuulize Nebukadnezar, atakwambia
Ask Nebuchadnezzar,
siku ambayo alikaa akajenga kila kitu akasema, now this is my life.
the day he built his kingdom, na akasema kwamba sasa hii ndiyo fahari yangu.
Nimejenga wewe, acha kabisa.
I have built it. Don't play with me.
Nani mfalme mkubwa kama mimi?
I am a great king. Who is a greater king like me?
Mungu akamwangalia akasema, hujanijua,
God looked at him and said, don't know me.
nitakupeleka nyikani.
I'll take you to the wilderness.
Wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya Nebukadnezar,
When God taught me about King Nebuchadnezzar,
aliniambia wako watu wengi niliowapeleka nyikani mwenyewe,
he told me there are many people I took to the wilderness myself.
wazunguke kila mahali, waombewe na kila mtu, wapakwe kila mafuta, chochote wafanyiwe, lakini mimi ndo nimewapeleka nyikani ili wakumbuke, wanijue, watubu.
They go everywhere. They can be prayed over by any person. They can be anointed with what kind of anointing? Whatever is done to them. I'm the one to repent and to come back.
Wakishanijua tu kidogo wakatengeneza, oh, naenda nao.
When they know me and get reconciled with me, I will take them back for you.
Kuna watu kwa namna Mungu anavyowapenda
Some of you, the way God so love you,
imebidi akuache maskini,
it has been important for him to leave you the way you are.
imebidi azuie hata kazi usipate.
He has to stop even employment.
Na hiki ndicho kinasababisha pia wakati mwingine tutubu.
That is what is causing us to repent.
Yeye anaitwa Alpha na Omega.
He is called the Alpha and the Omega.
Yaani anajua Danieli, kuna mahali ukifika kuna vitu utakuwa navyo.
He knows Daniel, there is a level when you come, you shall have possessions.
So ninakupenda na kuzuia, maana nakutaka, sitaki uharibike.
So because I love you, I stop you. Because I need you. I don't want you to be wayward.
Utalia baraka mpaka ufe, lakini mimi nakupenda, sitaki uharibike.
You will cry for blessings until you die. But I love you. I don't get to lose you.
Nakaa hapo anazuia
God sees them and he block you away.
mpaka siku ugundue useme,
Until when you discover and say, yes, with this heart, I am not worthy.
kwa moyo huu bado sifai, sifai.
I am not worthy.
Mungu anasema umeelewa,
God says, you have understood me.
umeelewa, umeelewa somo.
You have understood me. You have understood me. You have understood my season.
Kwa tabia hii
By this behavior,
ni waajabu mimi,
very strange.
kwa hivi nilivyo sifai hata kufika popote.
The way I am, I am not worthy to go anywhere.
Ukishafika hapo Mungu anasema nilitaka uelewe hicho,
When you come to that level, God said, I wanted you to come to that understanding.
na kwa sababu umekielewa hicho sasa utakitubia.
Because you've understood that, now you repent.
Sasa kwa sababu mioyo yetu nayo imepumbazwa,
Because also our hearts are blindfolded.
hamna, huwezi kujisikia vibaya,
You don't feel bad at all. You don't feel that conviction.
huwezi kuona kama ni shida.
You don't feel that there is a problem.
Mungu anaitwa Alpha
God is called the Alpha na Omega.
and Omega. Yaani wewe mwisho wako anaujua,
You know, God knows your end.
anajua mwanzo wako, sio historia kwake.
He knows your beginning. That is not history before God.
Yaani anajua, anakujua wewe, sio hadi hapo ulipo.
God knows you, not where you are.
Anajua kesho yako, kesho kutwa yako, miaka 10 mbele, miaka 20 mbele.
He knows your tomorrow. He knows your day after tomorrow. Your 10 years to come, 20 years to come.
Anajua ukiwa na pesa utakuwaje,
God knows when you have money, what you're going to be like.
anajua ukiwa na heshima utakuwaje.
He knows when you have respect, what you're going to be like.
Sasa kwa sababu anakupenda anasema hapana.
Because God loves you, He says no.
Unajua ndo maana tunatubu sasa, kwamba Mungu na hichi kitabia nacho ambacho huko mbeleni unaniona nitakuwa nacho, Mungu wangu, hebu nisije nikachelewa hapa kama wana wa Israeli, nisaidie tu ili nivuke.
Do you know that's why we repent? God, have mercy for me. Even this small behavior which I have, which is going to destroy me in the future, please help me, God.
Haleluya.